Moja kati ya taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na taarifa ambazo zinamuonyesha moja kati ya viongozi ambao wameteuliwa kwa siku ya jana, Hamza Johari ambaye ameteuliwa kwa siku ya jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku akiwa ni mwanasheria mkuu wa serikali AG. Sasa huko mitandaoni kumechafuka kwelikweli, mijadala imekuwa ni mingi, kila mmoja akiweza kutoa kile ambacho anatamani kuweza kuona ni kwa namna gani basi anaweza kukiandika kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Kumbuka kwamba hivi karibuni watu wengi walikuwa wanapiga kelele kwenye swala la mwanasheria mkuu wa serikali, huku wakihitaji kuweza kuona serikali kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anaweza kuzungumza jambo lolote lile, namna ambavyo imekuwa ikiendelea. Huku imekuwa ni tofauti, kila mara kumekuwa na maneno na mijadala ya walio wengi kuhusiana kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko. Sasa basi imekuwa ni tofauti kidogo kwa wakili wa kujitegemea, wakili msomi Peter Madeleka ambaye yeye ameweza kumfafanua kidogo Hamza Johari. Yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa X ameandika hivi, amesema kwenye mambo yanayohusu sheria ninao wajibu wa kumshauri Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uaminifu na bila kujipendekeza. Kwenye uteuzi wa mwanasheria mkuu wa serikali AG ndugu Hamza Johari, kwa mujibu wa ibara ya 59 kifungu cha pili ya Katiba ya Sheria ya Tanzania, hana sifa na hafai kuwa mwanasheria mkuu. Hayo ni mambo ambayo alikuwa ameandika wakili Peter Madeleka kuhusiana na Hamza Johari, namna ambavyo yeye ameweza kumtafsiri kwa kile ambacho inasadikika kwamba hajapendezwa na huu uteuzi wake. Sasa basi kuna walio wengi pia kwa wametoa maoni yao namna ambavyo wameona. Mtu wa kwanza sema, jamaa hujawahi kuwa mnafiki kabisa kwenye sheria, ushawishi wako ni muhimu sana. Mwingine sema nakubali ukisema hupindishi. Mwingine sema wakili, tunaomba kujua kwa nini hana vigezo na sio kuandika andika tu. Mwingine sema yani injini zilizofeli ndo zinarudi kufanya kazi bila kufanyiwa matengenezo. Mwingine anasema hiyo haki ya kumshauri rais ni ya kila mmoja au ni kwa watu wa sheria tu, maana nisije nikajichanganya hapa. Mwingine anasema kwamba kwa nini hana sifa. Mwingine anasema haumwi maneno yote, unaruka naye asubuhi asubuhi tu. Mwingine anasema hauwai bwana wakili, tupe sababu. Mwingine anasema kaka umepindisha hata kidogo. Mwingine anasema huu ndo uzalendo tunautaka, asanteni sana mawakili. Mwingine anasema nafikiri wakili msomi na mbunge mtarajiwa wa Tabora mjini tufungue kesi ya kikatiba kupinga uteuzi wake. Mwingine anasema sio kweli kujipendekeza, ilani ya CCM inataka hivyo na katiba yao. Mwingine anasema kama unachagua watu wake sio kwa ajili ya nchi, kuna la kumshauri huyu ni kwa ajili yake, sio ya Tanganyika. Mwingine anasema kama hana sifa hizo zilizotajwa kwenye ibara hiyo na kifungu hicho cha pili, zimezingatiwa sifa zingine zipi kutoka katika katiba ipi? Mwingine anasema mbona anaonekana hataki ushauri wa mtu sasa. Mwingine anasema hii ndo siasa biashara, kwa sababu una platform basi tu, kwa nini ulichokuwa TCAA huko hoji asili yake. Mwingine anasema kwamba nachoshangaa hapa ni kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Mwingine anasema kwamba wanakusikiliza basi waepukane na hasara hii ambayo imekuwa ikiendelea. Sasa hayo yalikuwa ni maoni ya baadhi ya watu, namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yako kuhusiana na kile ambacho kimeendelea, huku watu wengi wakisema na wakitoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo serikali imekuwa ikifanya uteuzi kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namna ambavyo amekuwa akiguswa na uteuzi huu ambao umefanyika. Walio wengi pia wamekuwa wakiwakataa na kuweza kukataa huu uteuzi ambao umeweza kufanyika, licha kwamba wakili Peter Madeleka ni moja kati ya mawakili ambao walikuwa wanawapinga sana na wanapiga vikali sana mwanasheria mkuu wa serikali na kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kimeendelea hapa katikati, na kila mmoja akionekana kwamba haelewi na anashindwa kuzingatia na kuelewa tafsiri ya namna ya mwanasheria mkuu wa serikali amekuwa akiendelea pia kuweza kufanyika, licha ya maneno ya walio wengi wakionyesha kwamba Huenda hicho ambacho ameweza kukizungumza sio uhalisia, lakini pia atoe na sababu zipi. Lakini kumbuka kwamba tarehe 1 Agosti mwaka 2024 ndio ilikuwa mara ya mwisho kukutana na Jaji Eliezer akiwa mwanasheria mkuu wa serikali G. Nitamisi sana na amsha amsha zake kwenye akaunti ya maadili ya mawakili. Kwa hiyo hayo alikuwa ameyazungumza wakili Boniface Mwabukusi, wakili Peter Madeleka kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea, licha ya walio wengi kuendelea kutoa maoni yao kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu mmoja akasema ulimtia nuksi bila yeye kujua, alitakiwa akukwepe kwa mbali, yeye akajaa mazima. Mwingine akasema uzuri mahakamani unaweza kumkamata jaji. Mwingine akasema wewe ndo ulimpa mpaka mwaka 2047, si ndio? Mwingine akasema si nilikwambia niliota umemgaragaza vibaya, akampa pose. Mwingine anasema Eliezer anachukuliwa sana na Peter Madeleka, lakini mwingine anasema serikali inatoa mkeka ili kuzima ajenda ya namna polisi inavyochanganyikiwa na Chadema. Mwingine anasema nyie aliyetaka kumfuata Mwabukusi leseni. Mwingine anasema kama mambo ni hayo, mbona nitaogopa kukupa mkono nikikutana na wewe. Mwingine anasema huyo jamaa ndiye alinifanya nichukie jina langu zuri kabisa Eliezer da. Mwingine anasema huyu si ye yule aliyemweka parking mpaka mwaka 2047. Mwingine anasema mtu ambaye ametoka kuhudumu serikali kuu kama mwanasheria mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa jaji, hivi anaweza kutenda haki hasa kwa kesi zenye maslahi ya serikali. Kwa hiyo mara ya kwanza kabla ya Hamza kuweza kupewa kijiti hiki cha mwanasheria mkuu wa serikali, yeye alikuwa akiongoza Eliezer Feleshi na kuweza kuzungumziwa sana kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kumbuka kwamba moja kati ya mawakili ambao wamekuwa wakimpigia mchapuo mkubwa ama kelele kubwa ni pamoja na wakili Peter Madeleka kwa kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, na watu wengi pia wamekuwa wakiendelea kuuliza kuna nini ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Eliezer pamoja na wakili Peter Madeleka kwa namna ambavyo imekuwa ni tofauti kidogo. Kumbuka kwamba wakili Peter Madeleka ni moja kati ya mawakili wa kujitegemea ambao awali walikuwa ni maaskari, lakini baadaye akaamua kuachana na kazi ya askari akarudi katika uwakili. Sasa hii imekuwa ikitafsiriwa na walio wengi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea, na hivi sasa wakili Peter Madeleka kuweza kuzungumzia namna ambavyo yeye ameona kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikitokea na kujaji kuhusiana na namna ambavyo amekuwa akizungumzia kuhusiana na huu uteuzi ambao umekuwa akiuteua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa hususan uteuzi ambao ulikuwa umefanyika kwa siku ya jana, huku akipangua baadhi ya wizara lakini pia akiendelea kuongeza baadhi ya wizara Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Mimi naitwa Ezekiel Mtewere, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakie wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.